Kwa maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina makali kuliko upanga wowote wenye makali kuwili. Hivyo linachoma hata kuzigawa nafsi na roho, viungo na mafuta yaliyo ndani yake. Tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo.
Tele kuja kwako kwa muda mfupi huu niweze kunena na wewe ujumbe ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu, ujumbe ambayo itaweza kuhimiza, ujumbe ambayo itaweza kuinua imani yako, ujumbe ambayo itaweza kukusaidia kutoka katika utukufu moja hadi utukufu wa juu. Ninalo ujumbe kuhusu inayotoka katika kitabu cha Zaburi mlango wa 30 mstari wa 5. Maandiko inasema hivi: kwa maana hasira yake ni ya muda mfupi, bali upendo wake hudumu siku zote. Inawezekana kilio kiwepo usiku kucha, lakini asubuhi kukawa na furaha. Maandiko inaongea kuhusu Mungu, Mungu ambayo ni Mungu wa upendo, Mungu ambaye hutujali, Mungu ambaye ameahidi kwamba tusiogope kwa kuwa ako pamoja na sisi. Japokuwa umeokoka na unamjua Mungu na unatembea katika upendo wa Mungu, haimaanishi kwamba hautapitia kipindi kama hiki ambayo mtumishi wa Mungu Daudi anaiongelea, kipindi ambacho uko katikati ya giza, kipindi ambacho hakuna msaada, kipindi ambacho unalia, unajiuliza maswali, unajiuliza maswali na hakuna wa kukusaidia, kipindi ambacho unatapatapa kana kwamba uko katika giza totoro. Maandiko inasema kipindi kama hicho huwa ni kipindi cha kilio, huwa ni kipindi cha majonzi, huwa ni kipindi ambacho unatelekezwa hata na marafiki, hata na mandugu. Ni kipindi ambacho unatafuta msaada kwa wanadamu, tazama hakuna msaada. Maandiko inasema kwamba kilio chaweza kuwepo usiku kucha, lakini tunamtumikia Mungu ambayo ni upendo. Anasema kwamba asubuhi furaha inakuja, asubuhi afya itapatikana, asubuhi ndoa itasimama, asubuhi kazi utapata, asubuhi mambo itabadilika, utakuwa na ushuhuda asubuhi. Anasema furaha inakuja asubuhi. Ili tuweze kufikia furaha yetu asubuhi, kuna mambo kadhaa ambayo twapaswa kujua. Namba ya kwanza ni kwamba ujue kwamba Mungu amesema kwamba hauko peke yako. Katika hiyo hali hauko peke yako. Mungu ako pamoja nasi. Mungu atatupigania. Ukisoma katika kitabu cha Methali 18:24, Methali 18:24, maandiko inasema hivi: mtu mwenye marafiki wengi wanaweza kumharibu, bali yuko rafiki ambatanaye na mtu kwa karibu kuliko ndugu yake. Huyo ni Mungu. Yeye ni rafiki ambaye huwa anakumbatana na sisi, huwa anashikamana na sisi katika shida zetu, katika mahitaji yetu, katika magumu yetu. Amesema kwamba ako pamoja nasi. Kwa hivyo nataka utambue kwamba hauko peke yako. Huenda umetelekezwa na marafiki vile Ayubu alivyotelekezwa na marafiki, na wale ambao walikuja kumdhihaki, walikuja kumchekelea, walikuja kunena uongo juu yake, lakini kwa kuwa alikuwa anapitia kipindi cha giza. Lakini wacha nikuambie, tuko na rafiki. Rafiki huyo ni Bwana Yesu. Rafiki huyo ameahidi kwamba hatatuacha, hatatutelekeza. Amesema tupitie hapo hata katikati ya bonde la mauti. Amesema atakuwa pamoja na sisi. Amesema tupitiapo maji mengi haitatugarakisha, tupitiapo moto haitatuteketeza. Yeye ni rafiki ambaye hushikamana na sisi karibu sana kushinda hata mandugu wa kuzaliwa. Pia ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31:6, Kumbukumbu la Torati inasemaje? Kumbukumbu la Torati, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati inasema hivi. Wacha nifungue tusome pamoja. 31 mstari wa 6, Biblia inasema hivi: kuweni imara na moyo wa ushujaa, msiogope wala msifadhaike kwa sababu yao, kwa kuwa Bwana Mungu wenu anakwenda pamoja nanyi, kamwe hatawaacha wala hatawatupa ninyi. Mpendwa, hauko peke yako, hatuko peke yetu. Mungu amesema tusifadhaike. Mungu anasema tusihofu, ako pamoja na sisi, atatupigania, atatushindania. Kuna mambo ambayo inakuja inafanya tuweze kufadhaika, inafanya tuweze kujiuliza, je, nitakuja nje ya hii shida kweli?
Je, kutakucha kweli? Wacha nikuambie, Mungu amesema usiogope, usihofu, usifadhaike, ako pamoja na sisi. Anasema kamwe hatatuacha wala hatatutupa. Mungu wetu hatatutupa. Mungu wetu atatupigania. Mungu wetu atatushindania. Mungu wetu atasimama upande wetu. Mungu wetu yeye ni mwaminifu. Ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa kwanza mstari wa 5 unasema hivi, unasema hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. Mungu amesema kwamba hatatuacha, atatupigania. Alimwahidi mtumishi wake Yoshua mwana wa Nuni, akamwambia vile nilivyokuwa na Musa, vivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Na vivyo hivyo huyo Mungu asiyegeuka anasema atakuwa pamoja na wewe. Kwa hivyo katika hiyo magumu yako, katika hiyo hali ngumu unayopitia, nataka ujue kwamba Mungu ameahidi kwamba hatatuacha. Jambo la pili, ili uweze kuondoka katika hiyo hali ya giza, katika hiyo hali ngumu, nataka ujue sio tu kwamba Mungu ako pamoja na sisi. Ya pili ni kwamba Mungu ameahidi kutusaidia. Amesema kwamba atatusaidia, na msaada wa Mungu ni msaada hakika. Ukisoma katika kitabu cha Yeremia, naomba ufungue pamoja nami Yeremia 33 mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko inasema hivi: wakati Yeremia alipokuwa angali amefungwa kwenye ua wa walinzi, neno la Bwana lilimjia mara ya pili kusema, hili ndilo Bwana asemalo, yeye aliyeumba dunia, Bwana aliyeifanya na kuidhibitisha, Bwana ndilo jina lake. Niite nami nitakuitika na kukuambia mambo makuu yasiyochunguzika usiyoyajua. Huyo ni mtumishi wa Mungu Yeremia. Yeremia pia alikuwa katika wakati wa usiku, wakati wa majonzi, alikuwa amefungwa, amekuwa kwa ulinzi mkali, lakini Mungu akamwambia niite, niite nami nitakuitika. Ukiwa katika hali yako ngumu, ukiwa katika hali ya giza totoro, usisahau kumuita Mungu, usisahau kuomba, usisahau kubisha. Anasema yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe. Endelea tu kuomba, usichoke kuomba, endelea tu kuomba. Omba ikiwezekana hata funga. Omba ikiwezekana, tenga wakati wako. Omba Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu, yeye ni Mungu anayejibu maombi. Kwa nini tunaomba? Tunaomba kwa sababu maombi yanabadilisha hali. Tunaomba kwa sababu maombi yana nguvu. Tunaomba kwa sababu maombi inaunda vitu visivyokuwepo ziweze kupatikana. Maombi ni silaha. Je, wewe huomba? Kama hauombi, nakuambia anza kuomba. Kwa nini? Kwa sababu maombi itakufanya utoke katika hiyo hali upesi na haraka iwezekanavyo. Kwa hivyo nataka ujue kwamba Mungu ni msaada wetu. Wakati Yeremia alikuwa amefungwa, akamwambia Yeremia, omba na nitakuitika na nitakuonyesha mambo makuu usiyoyajua. Omba. Je, unataka uponyaji? Omba. Je, unataka mchumba? Omba. Je, unataka karo? Omba. Je, unataka kazi? Omba. Je, uko mgonjwa? Omba. Je, umelaaniwa? Omba. Omba ili Mungu aingilie kati. Unapoomba unapatia Mungu nafasi ya kuingilia kati. Pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi mlango wa 46 inasemaje? Zaburi 46 mstari wa kwanza. 46 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi: Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu tu ndio kimbilio. Mungu tu ndio msaada. Mungu tu ndio kimbilio. Usiogope hata kama umetelekezwa, usiogope. Kujua kwamba Mungu ni kimbilio, Mungu ni msaada. Ukisoma Zaburi hiyo hiyo mlango wa 40 mstari wa 17 inasema hivi, inasema, lakini bado mimi ni maskini na mhitaji, Bwana na afikirie, Bwana anifikirie. Wewe ndiwe msaada wangu na mwokozi wangu, ee Mungu wangu, usikiae, usikawie. Huenda uko katika hali ambapo hauna msaada, uko masikini, uko na hitaji. Nataka ujue kwamba Mungu anakufikiria, Mungu anakupangia mema, Mungu amesema hatakuacha, usiogope. Jambo la tatu ambalo nataka utambue kama kweli utatoka katika hiyo hali ya giza totoro ni kwamba Hiyo hali, tambua kwamba hiyo hali sio la kudumu milele. Hiyo hali ni ya muda mfupi tu. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10:13, Wakorintho inasemaje? Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13, maandiko inasema hivi: hakuna jaribio lolote lililowapata ambalo si la kawaida kwa wanadamu, naye Mungu ni mwaminifu, hata ruhusu mjaribiwe kupita mnavyoweza, lakini mnapojaribiwa atawapa njia kutokea ili muweze kustahimili. Huyo ni Mungu wetu. Anasema kwamba jaribio hilo ambalo unapitia sio wewe wa kwanza, sio wewe wa mwisho. Kama wewe sio wa kwanza kupitia hilo jaribio, inamaanisha kwamba Mungu aliwasaidia wengine na wakatoka katika hiyo jaribio. Wewe pia Mungu atakusaidia na utoke katika hiyo jaribio. Kwa hivyo tambua na uamini kwamba hiyo hali sio ya milele, sio ya kudumu milele. Mungu ataingilia kati. Anasema kwamba hilo jaribio ambalo unapitia wewe sio wa kwanza. Ni kawaida kwa wanadamu. Kama ni kuachwa na mchumba, ni kawaida, wengine wamewachwa, lakini Mungu amewakumbuka. Kama ni kupoteza mtoto, wewe sio wa kwanza. Kama ni kupoteza mpendwa, wewe sio wa kwanza. Maandiko inasema kwamba katika hiyo jaribio atafungua njia. Kama ni kuachishwa kazi, Mungu atafungua njia upate kazi ingine tena. Maandiko yanasema kwamba Mungu ni mwaminifu. Hakika Mungu ni mwaminifu. Ni uaminifu wake ndio umefanya tufike umbali huu. Ni uaminifu wake ndio unafanya bado tupumue. Ni uaminifu wake ndio unafanya bado tunatembea. Mungu ni mwaminifu. Huenda unapitia hali ngumu ambayo inafanya unajiuliza maswali mingi, hujui utatokaje katika hiyo hali. Umelia usiku kucha, umehangaika. Nataka nikuambie kwamba usipoteze imani, usiende kwa waganga, usijaribu shortcut. Mungu atakusaidia. Amesema kwamba ujue kwamba yeye ako karibu na wewe na hauko peke yako. Jua kwamba Mungu wako pamoja na wewe, hauko peke yako. Jua kwamba huyu Mungu ndiye msaada. Yeye tu ndio anaweza kusaidia na kukuondoa katika hiyo hali, na ujue kwamba hiyo hali sio ya kudumu milele. Hiyo hali itabadilika. Nataka tuwe pamoja na wewe. Huenda unapitia hali ngumu ambayo inafanya unalia, machozi inatiririka, unajiuliza, je, nani atakayenisaidia? Nataka ujue kwamba hiyo hali ya giza, hiyo hali ya majonzi sio ya kudumu. Kama unamwamini Yesu, nataka tuwe pamoja, tujumuishe imani yetu pamoja ili Mungu atende jambo. Mungu wetu tumeona akitendea wengi, akiponya magonjwa kila aina, akifungua njia penye hakuna njia, akiinua watu kutoka mavumbini. Tumeona Mungu akibariki waliolaaniwa, tumeona Mungu akiondoa laana, tumeona Mungu akitetea watu wake. Huyu Mungu ni Mungu anayesaidia wajane na mayatima na wanaonyanyaswa. Naomba tuweze kuomba pamoja, mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, pokea sifa na utukufu, heshima na adhama. Tunatambua kwamba hakuna kama wewe. Umesema katika maandiko yako kwamba kilio chaweza kuwa usiku kucha, lakini furaha yaja asubuhi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tazama huyu mtazamaji wangu, wengi wao wamepitia hali ngumu ambayo inafanya walie usiku kuchwa. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu, naomba kwamba ingilia kati, badilisha hali, ponya hiyo magonjwa, ponya hayo magonjwa katika jina la Yesu. Leta amani katika hiyo ndoa katika jina la Yesu. Fungua njia ya biashara na kazi katika jina la Yesu. Badilisha hiyo hali katika jina la Yesu. Tunakuabudu Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu unayejibu maombi. Jibu maombi sasa hivi, tenda miujiza sasa hivi, leta Baba miujiza, leta Baba ushuhuda unapobadilisha hiyo hali, ili sifa na utukufu ukurudie wewe tu, Mungu wa kweli. Tunakushukuru kwa sababu wewe ahadi zako ni kweli na amen. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Kuwa na imani kwamba Mungu amesikia. Naitwa Pastor Johana Omondi kutoka Nairobi, Kenya. Amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Kama hujaweza kusubscribe kwa hii channel yangu, ningependa kukusihi uweze kufanya hivyo. Mungu akubariki. Tuonane siku nyingine tena. Amen. Peace. Shalom. God bless you.